Cha GSM kununua tiketi zote za mechi. Kwa kweli umeona tiketi za mzunguko za mechi, umeonaje?
Tajiri, hebu muoneshe kwanza hapo.
Ana baya.
Tajiri, tajiri.
Mchome usingemuinua Mo bwana. Unategemea unamuinua Mo.
Huyu ni tajiri.
Tajiri
Mr. VAR. Sasa hivi anaita Mr. VAR.
Mr. Veiara.
Mr. VAR naongea nini?
Unaona matukio ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida.
Naona yani macho ya kawaida ukiangalia uyaona, lakini mimi nikiangalia nayaona.
Ndugu yangu unatembea na Mchome ndugu yangu. Nini ambacho nakiona kwa Mchome ambacho watu wengi labda hawafahamu? Maana watu wengine wanasema na huyu jamaa bwana ni Yanga, sasa akajivesha nguo za Simba. Watu wanazungumza mengi sana mtaani huko.
Hapana, naomba nikwambie kweli, mimi Mr. Maokoto nimetokea kumpenda huyu kwa sababu ni analyzer, yani ni watu wachache kwanza inatakiwa kuwaenzi. Anaujua mpira, anajua kuchambua na anaongea kile kilicho ukweli. Ukweli wake tu ndio unaomhukumu. Mimi nawaambia siku zote hao wanaomtukana, wanaomfuata kwenye mitandao, waeleze, wasishughulie tu kumtukana, waeleze kipi ameongea sio cha kweli.
Tupo na Mchome ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba maarufu, amejizoea maarufu mkubwa sana baada ya yeye kuzungumza ukweli huo ambao mara nyingi anaita ni ukweli. Labda atuambie baada ya mnyama Simba kumgaragaza Wydad Casablanca bao 2-0, Willy Essomba Onana akiweza kuzamisha jahazi la Wydad Casablanca na kwenda mnyama kuchukua alama tatu. Kwa upande wa klabu ya Simba ilikuwa ni sherehe kweli kweli, unaitwa wananyunyasi waliondoka na ushindi usiku ya jana. Bwana Mchome alikuwa sehemu ya furaha ya wana Simba jana, natumaini.
Ya, nimefurahi, sema utani wangu unawakasirisha sana.
Wamekasirika?
Na mimi sinapenda masiala. Unajua kinachowachanganya hawatofautishi utani na serious. Mimi sipogo serious. Sometimes natania, sasa nikiwatania naona wanakasirika sana. Wanakasirika sana. Jana ilikuwa ni siku ya furaha. Sidhani kama kuna mwana Simba ambaye jana hajafurahi.
Ambaye hajafurahi hakuna.
Unajua sisi ambao ni kama ma VAR, kazi yetu ni kuangalia makosa. Kwa hiyo unapotoa kosa ukilifanyia kazi linakuja linaleta faida kwenye timu. Ingawa hii situation imeleta vita kubwa sana.
Vita imekuja.
Yaani vita imekuwa kubwa kweli kweli.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Yaani vita baina ya msemaji na mimi na familia yake ile, imekuwa vita kubwa sana.
Ndugu yangu, kuna jambo limekukuta ndugu yangu.
Vita yaani bila kujali kwamba maoni ninayotoa yanaisaidia timu.
Tushare na watu bwana.
Sasa yeye anahisi sijui labda mimi naibomoa, yaani hata simuelewi. Lakini mimi nilikuwa ni mtu ambaye namsema Onana. Kupitia kauli zangu Onana jana kakiwasha na kaleta faida. Sasa ubaya wangu uko wapi? Badala wanishukuru wananiendelea kampeni nisiojiwe. Nini?
Wanataka uojiwe.
Hawataki niojiwe kwamba nikiojiwa media itaonekana inanioji, sio asifanye kazi na yeye na mambo kibao.
Lakini ndugu yangu, chombo cha habari ni kazi kuripoti matukio na kuhoji watu tofauti tofauti. Hiyo sio huwezi kupangia chombo cha habari nini umuhoji nani usimuhoji. Ili mradi tu usivunje sheria. Hicho ndio kitu ambacho Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinasisitiza, mtu ambaye anasisitiza uharibifu wa amani na vitu vingine. Ndugu yangu, hebu niambie kwanza, Willy Essomba Onana unamweka kwenye kundi gani ndugu yangu?
Willy Essomba Onana ni mchezaji mzuri. Kama angekuwa ni mchezaji mbaya hata ligi aliyotoka asingekuwa MVP. Na ukifuatilia interview zangu nilikuwa nasema Onana anacheza chini ya kiwango. Ina maana kile alichokuwa anakionesha before kilikuwa sio kiwango chake. Onana ni huyu aliyerudi. Onana akicheza hivi hamna anayemsema. Yaani wewe tia magoli, shangilia, fanya ubisho unavyotaka, hamna atakayekusema. Lakini ukicheza mpira ambao ueleweki, kuna VAR ndugu yangu, tupo hapa.
Inakuhukumu.
Mr. VAR niko hapa, nitakuhukumu tu. Yaani ukubali, mimi nitarekodi hata kwa simu.
Jana msemaji Ahmed Ally amefurahi kweli kweli kuona Simba Sports Club inaondoka na alama tatu pale kwa Mkapa.
Ni jambo zuri na sio yeye peke yake, wana Simba wote tumefurahi. Kwa mpira mzuri, Simba imeonyesha kiwango, ingawa kuna wakati Benchika alitamani aagize tofali na mchanga wajenge goli lile.
Kuna wakati mambo kwa magumu.
Mambo alikuwa magumu, akaingiza beki wote. Yaani pale beki wangefeli. Alikuwa anaagiza tofali na mchanga anakuja kujenga golini pale. Ukuta.
Anawezeka kabisa.
Oya, ule ukuta wa mawe, sio masiala.
Mambo yalikuwa sema
Kocha alivaa bomu. Kaona sasa hapa Wydad anachomoa muda wowote.
Benchika alimbeza lakini Mchome.
Maamuzi magumu ndo yanayotakiwa. Unajua zile changamoto. Yaani nikikupa changamoto media yako ifanye vizuri. Wewe kama mtu ambaye umeenda fresh, lazima uchukue kwamba kauli kama changamoto nifanyeje? Sio chukua bana yule snitch, achukulia kauli zangu kama changamoto. Ufanye vizuri uone je ataongea tena. Yeah.
Ile Sombo Onana ongezee mkataba.
Onana, unajua kingine ndio hicho. Hili ni dirisha la usajili limefunguliwa. Oya, tutaona vipaji vingi ambavyo hatujawahi kuviona.
Naona kipaji cha Skudu Makudubela Manoka.
Bwana, dirisha la usajili ni la mambo mengi. Kuna watu watauziwa boko hapa. Aha. Tuwe makini kwa kweli. Yaani performance ya hizi dirisha za usajili, wachezaji wengi waga wanajituma.
Kilo cha GSM kununua tiketi zote za mechi. Kwa kweli umeona tiketi za mzunguko za mechi umeonaje?
Tajiri, hebu muoneshe kwanza hapa.
Ana baya.
Mchome usingemuinua Mo bwana.
Tajiri.
Tunategemea unamuinua Mo.
Huyu ni tajiri.
Tajiri ambaye hana vipi tena, hana bambamba.
Tajiri bwana huyu jamaa. Unaona kwanza nilivyoandika?
Allah akutunze kwa niaba ya wananchi. Bwana, hii neno Allah kama nimelipatia inaitwa
Inaitwa Allah. Allah, yani Mwenyezi Mungu akutunze kwa niaba ya wananchi. Ni mtu ambaye ameifanyia, yani ameleta burudani sana kwa wananchi. Anafanya kila kitu mashabiki wa Yanga wafurahi.
Wawe na furaha.
Ya, kwa hiyo mimi naamini kupitia mimi nafurahia tu
ikiwemo na wewe pia unafurahi.
Anapenda vizuri.
kinachotokea.
Huyu anapenda vitu vizuri.
Lakini mimi naamini kitu kimoja. Anachokifanya Allah akimpa umri mrefu huyu tajiri, mpira wa Tanzania utabadilika sana.
Pia Tanzania
Utabadilika sana. Ameleta chachu nyingi sana, ameleta changamoto. Yaani changamoto nyingi tunazoziona hata kwenye timu zingine, yeye ndo chanzo.
unamwona mnyama akienda robo finali.
Bwana Mungu ndo anajua.
Sababu watu washotoka na imani kubwa wanasema mnyama kwenye robo finali ni jambo la kawaida.
Amna, yani iko hivi, bado hatuwezi kusema tayari kwa sababu nikiingia sasa katika kazi yangu ya UVR kuangalia makosa, unaelewa vizuri. Jana makosa alikuwa ni mengi.
Makosa yalikuwa ni mengi.
Yani kama Boli Sambu angekuwa ni ule striker ambaye anajua kufunga vizuri, jana angekonsani goli nyingi. Na pia nimpongeze tu uimara wa golikipa Ayubu Rakledi. Mimi kwangu yule ndo man of the match.
Ayubu amekukosha.
Yaani Ayubu ndo hizi pointi tatu za jana ziko mkononi mwake. Atakaye mbeza mbeza, lakini mimi aliyetupa pointi tatu jana ni Ayubu.
Unamwona mnyama akienda robo finali. Maana wale jana wananyunyasi jana waliondoka wanasema kwanza robo finali inawezekana, kina Kisugu, Mzalamu, nani wote.
Unajua hamna kitu kinachoshindikana katika mpira. Football kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kuendeleza hamasa. Kikubwa ni kutusikiliza sisi Mr. VAR anaongea nini. Mr. VAR. Sasa hivi wanaita Mr. VAR.
Mr. Veiara.
Mr. VAR anaongea nini?
Unaona matukio ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida.
Naona yani macho ya kawaida ukiangalia uyaona, lakini mimi nikiangalia nayaona. Wanisikilize Mr. VAR anafanya nini, nachokizungumza wakifanyia kazi. Backline ya Simba inakatika sana. Jana tumekoswa head to head kama tano hivi.
Head to head.
Ayubu Lakledi anacheza nini, mambo alikuwa mengi kwa kweli.
Nakurudia Mchome. Ndugu yangu unatembea na Mchome ndugu yangu. Nini ambacho nakiona kwa Mchome ambacho watu wengi labda hawafahamu? Maana watu wengine wanasema na huyu jamaa bwana ni Yanga, sasa akajivesha nguo za Simba. Watu wanazungumza mengi sana mtaani huko.
Hapana, naomba nikwambie kweli, mimi Mr. Maokoto nimetokea kumpenda huyu kwa sababu ni analyzer. Yani ni watu wachache kwanza inatakiwa kuwaenzi. Anaujua mpira, anajua kuchambua na anaongea kile kilicho ukweli. Ukweli wake tu ndio unaomhukumu. Mimi nawaambia siku zote hao wanaomtukana, wanaomfuata kwenye mitandao, waeleze, wasishungulie tu kumtukana, waeleze kipi ameongea sio cha kweli. Angalia moja ya masaa zake alizosema kwamba tajiri kama Mo anashindwa kuwalipia wachezaji wote wakaingia bure humu, na kutokana na timu ilivyokuwa inasuasua akawagaia washabiki 10,000 za nauli pamoja na jezi. Sasa hebu angalia idea yake hii, ichukue wewe.
Idea yake ilikuwa nzuri kumbe.
Sana sana.
Yanga ameitumia.
Na wenye akili wamekaa wameangalia, wameona kweli huyu kichwa kipo.
Idea yake imetumika. Leo wananchi wanaingia bure.
Imetumika. Leo wananchi wanaingia bure. Na uhakika mechi zinazoenda huko mbeleni utasikia Simba na wenyewe wamefanya kama hivyo.
Ukimsikia mtu anasema bwana Mchome huyu mwananchi bwana akajivesha tu nguo ya Simba, anasemaje? Unawaambiaje?
Nawaambia hawajui mpira.
Hajui mpira.
Wataendelea basi kama ni hivi kuwakosoa wengi tu, kwa sababu katika kila sehemu ukosoaji upo na lengo la kukosoa ni ili ujirekebishe pale ulipokosea. Sasa yeye anaongea fact tu. Kama una hoja za kumpinga njoo kwa hoja, yuko tayari muda wowote.
Unamuona wapi Mchome? Aongeze ulinzi ama mambo yanaweza akawa baadaye akabadilika? Watu wanaweza kaja kumuelewa.
Ndio maana saizi anatembea na hapa ipo.
Na hapa hivyo. Mzee usitoe bwana hapa. Hii mpaka Mchome yuko kwenye mazingira magumu ndugu yangu.
Hii ipo, hapa ipo.
Umeamua ndugu yangu, umeamua.
Tajiri, mzee wa maokoto.
Hakuhusi mtu.
Wewe.
Si mtu.
Hapa semaji alisema Mchome si nini tiketi za bure wingi. Mimi tajiri siku ile ile akaambia nitumie kadi. Ikalipwa, naenda kukaa VIP.
We, Mchome.
Unakaa VIP
Mimi nakaa VIP. Acha wapige kelele. Na nimwambie tu Mohamed msemaji kwamba mimi ni Simba kabla yake.
Wewe ni Simba?
Kabla yake kipindi yuko Azam TV kule mimi naishabikia hii timu.
Haelewi kwamba wewe ni mnyama.
Kwa hizo kampeni anazoanzisha anzisha achane nazo tu.
Za kutaka kwamba
Eti kwamba nisiojiwe, si mimi nitarekodi, mimi nikipost hata kwa simu watu wanaelewa.
watu wanaelewa, alafu si kutafuta au sio?
Alafu waandishi wananitafuta.
Bwana, wewe kipenzi cha watu mwanangu. Unaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanakufuatilia bwana? Hebu wape maneno mawili matatu ili waelewe.
Mimi nachoomba waendelee kuni challenge. Challenge zao zinanipa hamasa na zinanifanya niendelee kukomaa. Waendelee kunitukana, wasiache. Yale matusi kwangu ni mafuta, yananichangamsha, yanafanya brain inafanya kazi.
Bwana Mchome msema kweli.
Mr. VAR.
Mr. VAR. Mtaalamu wa kuona matukio ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida, macho ya damu na nyama.
Huwezi kuyaona Mr. VAR anayaona.
Bwana Mchome, nikwambia mtoto wakati mwingine tutajenga mwanangu, au sio? Pamoja sana.
Baridi mwanangu.